Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Wizara ya Madini, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara yani TanTrade, Ofisi ya Mkuu wa Wilaya ya Chunya na makampuni ya masoko ya One Voice tumeandaa maonyesho ya kwanza ya teknolojia ya madini na fursa za uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya ambapo yatafanyika wilayani Chunya tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2023. Ndugu waandishi wa habari, maonyesho haya kwetu sisi ni muhimu kwa sababu yanatoa fursa kwa wananchi wetu, wafanyabiashara na wachimbaji kuweza kukutana pamoja na kubadilishana mawazo na kufanya biashara ya madini kwa uhakika zaidi katika mkoa wetu wa Mbeya. Aidha, katika maonyesho zipo faida moja kwa moja zitakazopatikana kama ifuatavyo. Naomba nizitaje chache, lakini ziko nyingi sana. La kwanza, kama katika swala zima la elimu, kama mnavyofahamu, shughuli za madini kwa namna moja au nyingine imekuwa ni iwe kwa wachimbaji, wafanyabiashara au wananchi. Anahitaji kufanya biashara ya madini, anahitaji kupata elimu. Hivyo mtu yoyote atakayekuja kushiriki katika maonyesho haya ataweza kujifunza kuhusu teknolojia ya madini na namna shughuli za madini zinavyofanyika kwa pamoja na wachimbaji na wadau mbalimbali, na mambo mengine yatakayotuwezesha kuelewa pamoja zaidi katika masuala yanayohusu masuala ya madini. Mojawapo, elimu kuhusu masoko, lakini la pili, elimu kuhusu masuala ya kisheria na mikataba ya madini, lakini la tatu, elimu kuhusu masuala ya mazingira, lakini la nne, katika suala la elimu, elimu juu ya masuala ya matumizi bora ya ardhi, lakini pia elimu kuhusu masuala ya usalama mahali pa kazi. Tunavyofahamu kumekuwepo na changamoto nyingi za ajali wakiwa katika shughuli za uchimbaji, wadau mbalimbali. Lakini pia jambo lingine kuhusu masuala ya sayansi na teknolojia inayohusiana na masuala ya madini. Sambamba na hilo, kuhusu matumizi ya kemikali na madawa. Tutayafahamu hayo yote kupitia kongamano hili kubwa ambalo litafanyika katika wilaya yetu ya Chunya na mkoa wa Chunya wa kimadini. Lakini kumbuka kwamba tumeendelea kuwasaidia wachimbaji katika wilaya ya Chunya kwa kuwapelekea, tumetenga zaidi ya bilioni 2.7 kwa ajili ya kuwapelekea umeme kwenye maeneo ya plants zote katika wilaya yetu ya Chunya. Lakini pia serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari, pia ameamua kupeleka kule duka kubwa la mizinga kwa ajili ya ulipuzi. Tayari tumeshaanzisha lile duka pale. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, ameenda kujenga kituo kikubwa cha jiolojia kwa ajili ya utafiti wa miamba katika wilaya yetu ya Chunya. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, ameachia maeneo ya wachimbaji wadogo zaidi ya hekta 2000 ambazo wanaendelea kuzichimba sasa dhahabu katika wilaya ya Chunya, mkoa wa Chunya wa madini. Lakini pia makampuni mbalimbali yameonyesha kuwekeza, makampuni makubwa kwa mfano kama Sunshine, makampuni mengine kama lingine lile wanaita Shanta Gold Mining na makampuni mengine tunawakaribisha kuja kuwekeza.
Fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara na wawekezaji waje kuitembelea Chunya. Tunataka tu kwa sababu kuja kuangalia Chunya ina mambo, ina sifa kuu mbili. Tunaweza tukaona hapo ni sehemu ni mkoa wa kwanza ambao unaongoza, ni mkoa wa pili kitaifa kwa uzalishaji wa dhahabu. Lakini sifa ya pili ya Chunya, wachimbaji wengi ni vijana. Hakuna makampuni, wachimbaji wengi tunao wachimbaji, tunasema wachimbaji wadogo wadogo. Ndio maana unaweza kukuta kwamba uwepo wa wawekezaji na wadau wa kibiashara utakwenda kuwainua sana wachimbaji hawa wadogo wadogo ambao asilimia kubwa wanatokea sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania.